Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Nitumie fursa hii kuipongeza serikali yako tukufu kwa kazi kubwa inayofanya kuleta maendeleo katika nchi hii. Miundo mbinu inatuwezesha sasa kwenda pande zote za nchi kwa haraka, ikiwa ni kwa barabara au kwa ndege. Lakini pia serikali yako imeonyesha juhudi kubwa sana katika kulinda rasilimali za nchi, kuhimiza maendeleo ya viwanda ili Watanzania tuuze bidhaa zilizoandaliwa baada ya kuuza mali ghafi, bila kusahau uhuru wa kila mtu kuabudu na kufuata imani ya kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali yako tukufu inayoendelea kushirikiana na kanisa katika kutoa huduma hizi za kijamii. Kwa mfano, katika dayosisi yetu tunao pia kutoa huduma za afya katika hospitali teule ya wilaya ya Wanging'ombe iliyopo Ilembula, ambapo kati ya watumishi 182 waliopo, serikali inalipa mishahara ya watumishi 110 hospitali kwa mfuko wa ruzuku. Pia serikali imewatuma watumishi 32 kwa njia ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na watumishi watatu kwa njia ya ofisi ya afisa tawala mkoa na watumishi wawili kutoka serikali kuu. Vile vile tunao watumishi wanne wanaolipwa kwa njia ya mradi wa Tunajali, na kanisa linawajibika kulipa mishahara ya watumishi 31 waliobaki. Pamoja na hayo, serikali hutoa fedha na vifaa tiba katika hospitali ili kuwezesha kutoa huduma. Katika mwaka wa fedha wa 2018/2019 hospitali teule ya Ilembula imepokea jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 187,221,791 kwa njia ya mfuko wa pamoja Basket Fund na pia MSD na gharama nyingine. Pia mishahara ya watumishi ya ruzuku jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 56,168 elfu. Vile vile hospitali ya Ilembula na kituo cha afya Kidugalo, serikali imetoa magari ya wagonjwa kwa ajili ya huduma za afya, hasa kwa ajili ya huduma ya mama, kuboresha ya mama na mtoto. Hiyo ni mifano tu katika suala la afya. Haya yote yanaonyesha kuwa kanisa au dayosisi na serikali ni washirika katika kuleta maendeleo ya taifa hili.
Sisi serikali ya awamu ya tano tunapenda kuwapongeza sana Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa jinsi mnavyoshirikiana na serikali yenu katika kuwaletea wananchi maendeleo. Tunatambua mchango wenu mkubwa kupitia huduma za kiroho, sekta za elimu, afya, huduma za jamii kwa ujumla na uchumi. Tunafarijika sana kwa jinsi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania mnavyoshirikiana na serikali yenu katika madayosisi yenu yote katika kuhudumia jamii ya Watanzania bila kujali kama ni wa dini gani. Katika eneo la huduma ya afya, serikali inashirikiana na kanisa kutoa huduma za afya katika hospitali ya Ilembula ambayo ni hospitali teule ya wilaya mpya ya Wanging'ombe, kituo cha afya Kidugalo na zahanati mbalimbali mali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kusini, pamoja na kutuma wataalamu kwenye hospitali hizi kama alivyosema Baba Askofu. Serikali imekuwa ikitoa ruzuku na mishahara kwa watumishi wa afya ambao ni waajiriwa wa kanisa kusimamia utoaji wa huduma za chanjo kwa mama na mtoto bure, pamoja na kuwezesha mafunzo kwa watumishi wa afya kwa gharama zake. Katika hospitali teule ya Ilembula mathalan, serikali inatoa vifaa tiba na kulipa mishahara inayokadiriwa kufikia shilingi bilioni 1.1 kwa mwaka kwa watumishi 110 wa kanisa na wengine takriban 37 ambao ni waajiriwa wa serikali. Wito wetu kwa kanisa ni kwamba tuendelee kushirikiana na kudumisha utamaduni wetu Wa kukaa pamoja na kuzungumza na kushauriana ili tuweze kuwahudumia vizuri wananchi hawa tuliokabidhiwa na Mungu kuwaongoza. Ahadi yetu kwa kanisa ni kwamba sisi kwa upande wa serikali ya awamu ya tano tutajitahidi zaidi katika kuenzi uhusiano huu na tutaendelea kushirikiana na taasisi za dini zinazotoa huduma kwa jamii.
Tuombe tupelekee pia shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kukutuma, kwa kupokea mwaliko wetu, lakini tunaomba sasa pia utusaidie kumpelekea salamu zetu. Tunapongeza sana kwa mambo makubwa anayoyafanya yeye na serikali yake katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Tunaona nia ya dhati, na hasa kipindi hiki ambacho amekuwa katika ukanda huu wa kusini, ziara hiyo bila kuchoka anafuatilia yeye mwenyewe, na hakika hapo unaona picha ya kiongozi ambaye anawapenda watu wa nchi yake na ana nia ya dhati katika kuleta maendeleo kwa Watanzania. Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunashuhudia hatua kubwa katika sekta mbalimbali kama mwenyewe ulivyotaja, katika afya, katika usafiri, katika elimu, katika nishati, na hakika tunasema tu mwenye macho haambiwi tazama, tunayaona, na ndio sababu sisi tunajisikia kuendelea kupongeza na hata jitihada zake zile za kurudisha nidhamu katika utumishi. Haya yote tunajua kwamba yanaonyesha nia njema iliyoko ndani yake, na sisi tunapenda kusema tunamwombea na tunapenda kuahidi kwamba katika jitihada zote hizi njema zinazofanyika, sisi kama kanisa na Watanzania na viongozi wa dini tunamwombea na tunamwahidi kwamba tutashirikiana na tutaendelea kushirikiana naye.
Hapa kazi tu.